Ilikuwa ni nzuri zaidi, na ukiangalia kwa takwimu tulivyokutana na Ethiopia, inawezekana kuna watu walibeza Ethiopia, lakini kwa kiujumla Ethiopia walituzidi. Ukichukua 1972 mechi ya kwanza ambayo walikutana na Ethiopia, Ethiopia walitufunga. Walitufunga ile mechi, wakatufunga mechi 72. 2013 tukakutana na Ethiopia, Ethiopia wakatufunga goli 2-1, tukaenda kupata sare. 2015 kukutana na Ethiopia 1-1, baadaye 1-1 Ethiopia akatufunga kwa penalty kwa 4-3. Kwa watu ambao walikuwa wanadharau Ethiopia wangeandakiwa wafahamu kwa Ethiopia katika mechi sita ambazo tukutana nazo, katika mechi sita ametufunga mechi tatu, wamepata sare tatu. Kwa Ethiopia ukitumia kwa akili ya kawaida, kwa Ethiopia walikuwa ni bora, lakini ubora wa Ethiopia ukiangalia kwa ujumla kuna ule captain wao namba 6 yule na pamoja namba 18. Wao ndio kuachisha game la jana. Game la jana wao ndio wamemaliza kwa ujumla. Ndio maana hata kwa jikoani kuna watu kwa nawaambia yule namba 6 yule captain yule na namba 18 ambao anacheza kama inside namba 10, wao ndio kwa ni watu hatari kwa kuna klabu yetu. Lakini Baraka, mimi nishazungumza kuhusu national team. Nilizungumza tarehe 26 August mwezi huu baada ya kutangazwa kikosi cha timu ya taifa. Nilizungumza nikasemaje, tunaenda vitani, unaacha mabomu ya nyuklia alafu unaenda na lungu. Nisema katika mafanikio ya Taifa Stars ya kwenda AFCON ndani ya hii miaka michache ambayo tumeenda, kulikuwa una mchango mkubwa sana wa Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta. Nilipaza sauti na kuna watu wanasema hao zama zao zimeisha. Pale maana yake ndo nikapata tafsiri ya Watanzania wako design gani. Kwa watu hawakuangalia historia ya Ethiopia na Tanzania. Mimi nilikuwa naangalia ile experience na exposures ya Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta. Na kuna watu wakafika tu wakaanza kusema unamtaja Simon Msuva hana timu. Na mimi nikawakumbusha, nikaambia Feitoto kipindi kile hana timu, yupo nyumbani, aitwa national team na akacheza. Na akacheza mpaka AFCON. Kama kuna watu wanakumbuka. Sasa changamoto zingine maana yake ikopo ni selection ya kikosi cha mwanzo tu. Mimi nilijiuliza jana. Na hii tena ni kosa kubwa sana la kakaangu Morocco. Inawezekana kawa ni kiburi chake cha ualimu au kawa ni kiburi tu cha ukocha. Katika nchi hii bado hatuna uhaba mawinga katika nchi hii. Unamwachaje mtu kama Idi Nado katika kikosi? Unamwachaje kama mtu Kachele ambao ni winga kabisa, paseli winga kabisa? Unamwachaje mtu kama nani, kama Abubu Yanga? Unamwachaje mtu kama Kibu Denis ambao kabisa unajua huyu ni winga? Unaenda na winga ambao sio natural, unaenda na mtu kama Msindo ambao sio winga. Hayo kwa ni makosa, manake nani? Makosa ya viburi ya kocha wetu. Lakini kichoniumiza zaidi, yani katikati una viungo wagumu wote. Yani una katikati una kiungo una Himid Mao. Si unanielewa sijui? Alafu una nani? Una Nation, si ndio hapo nani ule? Na namba 6 ambao kwa sababu nani? Bwana jina nataka toke. Novatus Dismas. Katikati una viungo wote wawili. Unashindaje kumwacha kama mtu Mudathir haya ambaye ameshaonesha kama ni mchezaji bora ndani ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na klabu ya Yanga, ambao Mudathir anaweka benchi viungo bora sana katika klabu ya Yanga. Unamwachaje? Baadaye kaja Mudathir ukaona kwa maana yake ile mawazo yangu yalikuwa yanauhalisia kabisa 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 kuwa kocha kama kocha naye kuna sehemu ambaye amechangia katika klabu yetu. Je, umeonaje kiwango kama cha mtu kama Dickson Job ambaye ndani ya miaka miwili kwa unagombana naye kwa kutaka kumuita? Kwa sisi wengine tunaweza kusema kocha inawezekana ikawa kuna pande mbili. Inawezekana labda kiburi chake au alipishana hao wachezaji ndio maana kuwaita. Lakini yote kwa yote mechi ishaisha. Tuna mechi ambayo inakuja tarehe 10 na kama siku ya Jumanne au siku ya Alhamisi. Tunacheza mechi tarehe 10 pale Guinea. Hiyo mechi ya maamuzi. Lakini mechi ya maamuzi, mechi kubwa ambayo ingewachagiza Watanzania kupata nguvu, ilikuwa ni mechi ya jana. Kwa kiujumla ndio maana mimi jana niondoka. Sikutaka kujua na mwandishi yoyote, niondoka nyumbani kwa sababu vitu vingine vinaumiza kama taifa, vinaumiza kama wananchi. Kwa mfano watu wanashindwa kuacha usingizi wao, wanaenda Benjamin Mkapa kwenda kuunga mkono klabu yao, lakini maamuzi ya kocha na maamuzi ya kikosi kwa ujumla, Watanzania wengi wamedoubt. Kwa Tanzania nao ni muda mwafaka, na ikiwezekana TFF na bodi ya ligi, TFF pamoja na serikali ni muda mwafaka. Tuna mashindano ya AFCON 2027. Kama mechi ya jana inawezekana kama ni somo bora zaidi kama nchi na kama TFF pamoja na kocha wa national team. Tafsiri yake ni nini? 2027 tunaandaa AFCON. Tusije tukaandaa AFCON tukapata aibu kama tuliopata aibu jana.
Ethiopia kweli walituzidi kulingana na matokeo ya nyuma, lakini walikuwa hawana sababu zozote za kisayansi na za kimsingi kupata hata sare katika mechi ya jana ambayo ilifanyika Benjamin Mkapa.
Mwalimu, watu wengi sana wanauliza kuhusiana na kikosi cha timu, maana selection ya kikosi. Kocha Hemed Morocco ameshindwa kufanya kikosi kwa maana kuselect timu ambayo ingeweza kwenda kupata matokeo. Wengine wanazungumzia kuhusu selection ya kwa maana kuwaita mtu kama Samatta na Msuva. Wengine wanazungumzia swala la promotion ya mashabiki yaenda uwanjani, kwa maana uwanja capacity milioni 60, mashabiki wameingia pata milioni watu kama 10,000 hawafiki kwenye mchezo wa jana. Tusimame wapi? Wengine wanasema makocha wazaa sio makocha sahihi, tafute makocha ambao wenye level ya juu. Wengine wanasema kwamba timu yetu sisi hatujawekeza kwenye soka la vijana. Sasa mwalimu, kuna sababu hapa nimerejea kama 4 au sio 5, ziko nyingi. Wewe unasema kwenye eneo gani? Tujue moja. Aitwe Mbwana Samatta na Msuva, abadilishwe mwalimu, turudi kwenye foundation ya kutafuta wachezaji kwa maana tutengeneza timu, au wewe uko wapi? Tujue. Au ilikuwa ni shida ni selection ya kikosi?
Sasa hapo umeuliza maswali karibia manne, lakini nahisi kama maswali ni mawili tu kwa ujumla. Mimi nazungumza Watanzania wako wanamekea mfumo pamoja na kocha, wengine wako wanamekea selection, wengine wako wanasema ni mashabiki kutoka kuunga mkono. Mimi ukisema mfumo maana yake ni nini? Mfumo maana yake ni kocha ndio anatengeneza mfumo ndani ya hiyo mechi husika. Kama mfumo anatengeneza kocha maana yake ni nini? Kocha lazima achague wachezaji ambao ni bora, ambao kulingana na mfumo wake. Kwa tafsiri ya haraka tunakuja pale pale. Kiini ya tatizo yote kati ya mfumo pamoja na wachezaji ni nani ambaye anaita? Ni kocha. Ndio maana mimi nikasema binafsi lawama zangu niliweka tarehe 26 Agosti mwezi huu. Nilizungumza kwa kinywa wazi. Hata kwenye Instagram yangu nilizungumza nikasema haiwezekani ukaenda vitani hauna manyuklia, unaenda vitani una rungu na fimbo wakati wenzako na mabomu ya nyuklia. Nikasema Mbwana Samatta alistahili, nizungumza Simon Msuva alistahili, na watu ambao wachache ambao kujua mpira walinibeza mimi. Wale ambao wamenibeza ndio leo wote wanakuja kuhesabu zile zile, kwa sababu mimi naamini Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva wangekuwepo, wangetumia mfumo wowote. Tafsiri yake ni nini? Wao ni wachezaji wakubwa, wangetupa matokeo. Hata hayo mafanikio unasema Taifa Stars kwenda AFCON mara mbili mfululizo ni mchango mkubwa wa Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva ndio alichofanya. Kwa changamoto ni kubwa, limeanza kwa nani? Kwa kocha, selection yake. Kocha amechagua wachezaji gani? Ndio mimi nikaanza kupaza sauti mapema. Nilisema hivi, katika nchi hii hatuna uhaba mawinga. Katika nchi hii mawinga wapo. Yaani kuna watu wamezaliwa kucheza mawinga. Leo unamlazimisha mtu acheze winga ambao kuna klabu ya Azam acheze winga. Kwa mfano Msindo. Msindo tangu azaliwe yeye ni namba 6, namba 3 ndio namba zake. Lakini kuna watu walifika mbali wakanamam Kibabage. Kuna watu hawajui mpira, maskini ya Mungu. Kibabage yule akiwa Al Jadida namba 11, akiwa Singida United ndani ya misimu miwili ni namba 11. Si unanielewa? Kwa namba 11 ya Kibabage maana yake alistahili kucheza kwa sababu alikuwa anatumikia kuna hivyo vilabu. Watu wafuatilie mpira. Na Yanga wakawa wanamtumia fullback baada ya changamoto kubwa alikuwa nayo Lomalisa, ndio maana akasema fullback. Leo Farid Mussa Yanga sasa namba ngapi? Sio namba 3. Farid Mussa namba 3. Akiwa Azam, akiwa Hispania, Farid Mussa namba 3. Si winga namba 10, si ndio? Kwa leo kama Farid Mussa akicheza namba 3 lakini namba yake amezaliwa, maana yake kucheza namba ngapi? Ni winga 11. Mimi kwa nachoumia binafsi, kuna watu wamezaliwa kucheza viungo namba 8. Kuna mtu amezaliwa kucheza winga namba 11. Kuna mtu amezaliwa kucheza winga namba 7. Kwa nini kocha hujawaita? Unalazimisha kitu ambacho kama timu kama Ethiopia inaekaje, unaweka mabeki watatu wote wawili. Yaani unamweka Msindo pamoja na Shabalala. Yaani Ethiopia sisi walikuwa unashambulia gani ya kutushambulia sisi mpaka aonekane Ethiopia ni bora. Mimi nililalamika binafsi kuwa kocha kama kocha kuna sehemu alikosea kama binadamu. Kukosea kwake manake aliita wachezaji ambao hawakustahili. Ndio mimi ambao nilama mimi. Ukiniambia mfumo sio kweli. Mfumo unatengenezwa baada ya wachezaji kuwaita. Kwa changamoto kubwa ni nani? Niko kocha. Na mimi nikatolea mfano. Inawezekana kama huyu kocha alimwacha Dickson Job akalalamika, Jobu alilalamika ilikuwa AFCON, akasema mimi huko namba 2 siwezi, mimi nishazoea kucheza namba 4 namba 5. Uongo kweli?
Jana kalazimisha wachezaji wacheze namba ambao sio namba yao uhalisia. Kwa inawezekana hata kuna wachezaji ambao wameshinda kuwaita kwa sababu inawezekana walipishana katika falsafa. Hiyo ni mimi ndio hoja yangu namna hiyo. Mimi mtu wa kwanza lawama zangu binafsi kwa kocha, kwa sababu kocha ndio anaita wachezaji. Mimi hawezi kuniambia Msindo namba 11 wakati kuna watu wapo namba 11. Hawezi kulazimisha mtu acheze namba 7 wakati kuna namba 7 wapo halisia. Hawezi kumlazimisha mtu acheze namba 8. Kama mtu kama nanu kama Nation, si ndio? Nanu Novatus Dismas acheze namba 8. Hakati kiuhalisia akiwa Azam ni fullback, akiwa Shabalala fullback au namba 6. Kwa nini sema namba 6 alafu namba 8 Mudasi? Kwa maana yake changamoto kubwa kwa ujumla ni kocha kutowapa watu nafasi zao ni sahihi. Na hiyo sababu imeanza katika sehemu kubwa ya selection, kuita kikosi. Hiyo ndio hoja yangu. Shukrani.